Habari, naitwa Rebecca Thomas kutoka Fountain Dodoma. Ni mwalimu wa Fountain Dodoma, pia ni balozi wa kupinga unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Lakini leo nitaongelea vitendo vya unyanyasaji kwa wanawake majumbani, makazini, hata mitaani. Zamani kulikuwa kuna lack of awareness. Watu walikuwa hawana uelewa wa kuhusu unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, lakini sasa hivi watu tumekuwa tunauelewa, tuko very aware kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Pia zamani kulikuwa hakuna elimu ya kutosha juu ya unyanyasaji wa kijinsia, nadhani kwa sababu ni kutokana na mfumo dume ambao tuliwekewa zamani. Ila sasa hivi elimu inazidi kutolewa juu ya unyanyasaji wa kijinsia, haswa kwenye madhara yake. Watu tumekuwa na elimu ya kutosha. Pia sasa hivi vituo vya ustawi wa jamii vimeongezwa vya kutosha kiasi kwamba mtu ana ule uelewa. Lakini sasa mtu anaweza kujiamini kwenda kushtaki kwenye vituo vya ustawi wa jamii wakati wowote, muda wowote, mahali popote. Mwanamke ni kioo na kiongozi katika jamii. Tuungane kwa pamoja katika kupinga na kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia.